Na kupiga mboli mara kwa mara, na ikitokea hali hiyo kunywa maji kwa sana. Nimezunguka sana kwa wachungaji, kwa waganga wa kienyeji, nimesafishwa, nimeenda hadi nyumbani kwa shehe nikasomewa, lakini haikusaidia. Nilivyorudi hapa nikaendelea na maombi. Nilikuwa naenda Kawe, Temponi, lakini haikusaidia. Nimetumia mafuta ya upako lakini haikusaidia kitu. Kuna mama mchungaji mmoja alikuwa anatokea wapi? Chanika.
Anatoka huyo aliyekuleta hapa,
Chanika. Mama mchungaji akaja akaniambia kuna mchungaji Bahati dadangu ameponea pale, twende nikakupeleke.
ndio akakwambia ana ndugu yake
Ameponea kwa mchungaji Bahati.
alimleta hapa.
Ndio.
Ehe,
Basi siku ile ya Jumanne kweli niliteseka sana.
ya
Nikamwambia basi nipeleke hata usiku huu huu niende.
ndio katamani hata uje usiku. Ehe,
Lakini Mungu akasaidia, asubuhi kukakucha nikaja hapa.
ndio
Akanipitisha njia ya huko.
alikupitisha njia ya huku. Ehe,
Akasema kanisa liko hapo.
ehe,
Lakini kuja kushangaa kanisa lenyewe.
mabati tu hapa mbona nimechoka.
Nikasema mbona kanisa lenyewe bati?
Ehe,
Basi tukaingia hadi ndani hapa.
ndio
Kaingia ndani nikamkuta mama hapo anatoa neno.
mama, ndio.
Sema jamani, mimi nimezunguka kwa Mwamposa, nimezunguka kwa unani huyu Mwacha, nimetumia mafuta ya kiroho, sijui mafuta ya upako. Sikufanikiwa jamani, hapa nitafanikiwa kweli?
Yes.
Mara ghafla akatokea wewe.
Ndo nikaja mimi. Nikatokea wapi?
Ukatokea huko.
Huku.
Nikasema kweli Mungu atende mema. Basi tukaomba hapo.
Kasema sasa Mungu gani atatokea hapa wakati huko Kawe unakuta watu wamepaka huko wengi.
Wanatembea kwa magari, lakini unashangaa unatokea upande wa huko.
Ndio. Na natembea nakuja kwa miguu yangu. Kumbe nimepanda gari langu ni Yesu.
Pale nikafika hapa, nikapanga mstari hapa, nikachukua karatasi ya ukombozi, ukanihudumia.
Ndio. Ndio.
Kweli usiku ule nililala.
Hey.
Nililala mpaka jana ile nilivyotoa ushuhuda hapa kweli.
Ndio.
Kweli usiku niliteseka sana. Si ndio wamenifuata tena?
Sasa leo watapigwa kupita kawaida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue, ndio maana kuna mtu mmoja alikuja hapa akasemaje? Kuna mtu mmoja amekuja akasema hivi, yani siku anapokea mshahara, yani siku anapokwenda kupokea mshahara ndo homa zinazidi. Yani homa gani inajua leo unapokea mshahara? Yani homa ina macho, ina masikio. Homa inajua leo hela zinaingia benki. Hakuna. Sasa leo tunataka tuwagaragaze. Haleluya. Ya, na ikiwezekana tunawanyonga. Okay.